إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. Waislamu ndugu zangu, tunamsifu Allah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeiona mchana wa leo, tumefika alhamdulillahi rabbil alamin. Leo ni yaumul Jumaa, leo ni siku takatifu na tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, leo hotuba yetu ya leo ni zipi sababu zinafanya kuwa maisha yetu kuwa ni magumu, au ni yapi mambo ambayo yanatufanya sisi tuonekane ya kwamba tuna maisha magumu? Ndugu zangu Waislamu, inna dhanka wal qalaq, hakika maisha yaliyokuwa mazito ya usumbufu, wa dhihabu saadatu fil aish, na maisha yetu mazuri yametoka na tumejawa na maisha magumu. Yani atharu min athari bu'du al-abdi an ta'ati llah, ni sababu ya mimi na wewe kuwa mbali chini ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana leo hata mfumo wa maisha leo Allah tabaraka wa taala ametubadilishia mfumo wa maisha. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeacha Qur'anul Karim. Waislamu, kitabu hichi maadamu tumekitupa na tumekiweka nyuma ya migongo yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana yeye akasema hivi, waman a'rada an dhikri, na yule ambaye ataacha kuisoma Qur'an, na yule ambaye ataweka kitabu cha Qur'an nyuma ya mgongo wake na akaacha mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na huyo ndiyo tutampa maisha mazito, na huyo ndio tutamjaribu katika maisha haya duniani. Waislamu, tunayo maisha mazito ni kutokana na matendo yetu ambayo tunayoyafanya. Tumeacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeacha Qur'ani. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikufa, anasema inni tarikum fikum thaqalaini, na kufa mimi Muhammad naondoka dunia, lakini nimekuachieni vizito viwili. Anasema intamasaktum bihi, na kama mtashikamana na vizito viwili, lan tadillu ba'di, ni vigumu kupotea. Ndugu zangu Waislamu, ya kwamba tungeshikamana na Qur'ani na sunna zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, maisha yangekuwa mazuri, maisha yangekuwa mazuri. Mwanadamu atapiga kelele, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Na sio hivyo hivyo tu, na Allah anaahidi wale ambao wataacha Qur'ani, wale ambao wataacha njia ya Mwenyezi Mungu na sunna za kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hao tutawafufua siku ya Kiyama ni vipofu, ni vipofu. Mwanadamu atasema qala, e Mola wangu, e Mola wangu, lima hashartani a'ma, kwa nini leo unanifufua mimi ni kipofu? Waqad kuntu basira, duniani nilikuwa naona Allah, nilikuwa naona duniani, lakini leo Allah, duniani kwanza umenipa maisha magumu, nimetafuta riziki nimekosa Allah, na hata hivyo unanifufua aliyekuwa ni kipofu. Mwanadamu anapiga kelele, mwanadamu anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah atamjibu mwanadamu, wewe binadamu, mimi si nilikuumba wewe? Mwanadamu atasema bala ya Allah, kweli wewe ndio uliniumba Allah. Wewe binadamu, mimi ndio nimekuletea Qur'anul Karim, kitabu takatifu. Mwanadamu atasema ndiyo ya Allah, wewe ndio umeteremshia vitabu vinne kutoka mbinguni, lakini kwa nini ulikataa kufuata sheria yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndio maana duniani nilikuonjesha maisha magumu. Waislamu, kuna watu leo duniani wanasumbuka na maisha. Waislamu, kuna watu leo duniani wanasumbuka na maisha. Na kwa nini wasumbuke na maisha na tuko na Qur'ani mbele yetu? Waislamu, wallahi namwapa Mungu shahidi, leo tukishikamana na Qur'an na sunna na mafunzo ya kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vigumu mimi na wewe kupata maisha magumu. Ni vigumu. Allah ameshakataa, nitawapa maisha, nitawapa maisha wala ni Allah, ni wale ambao walishikamana na Qur'an, ni wale ambao walishikamana na sunna zangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na qala rabbi lima hashartani a'ma, e Mwenyezi Mungu, kwa nini leo unanifufua mimi ni kipofu? Waqad kuntu basira, nilikuwa naona Duniani. Mwenyezi Mungu atamjibu binadamu, atamwambia na qala kadhalika atatka ayatuna. Unasahau ya kwamba wewe tulikuletea Qur'an wa binadamu, unasahau ya kwamba tuliteremsha mitume, tukawatuma mitume duniani. Ndiyo, bala bala ya Allah. Mwenyezi Mungu, tunakubali ya kwamba mitume walishuka duniani na wakatuonya, wakatuambia tukusujudie wewe Allah, lakini binadamu wamekataa. Wewe binadamu ndio tunapiga kelele ya kwamba maisha ni magumu. Ndiyo, maisha ni magumu tunaishi leo Waislamu. Leo kula riba ni sisi sisi Waislamu. Leo wavuta bangi ni sisi sisi Waislamu. Angalia studio, sema studio katika barabara zetu. Leo studio ni nyumba za Waislamu zinapiga miziki. Tena Muislamu anakubali kumpangisha mtu wa studio na anajua hawa ni fitna kubwa sana. Waislamu, nataka kweli riziki tuipate kiurahisi kweli? Haiwezekani. Leo tunawapangisha watu ambao wanakuja ni washirikina, wanapanga majumbani kwetu. Leo maua mengi ya Waislamu wanapanga washirikina. Washirikina kabisa, na unamjua huyu mtu ni mshirikina na unamuweka katika nyumba yako. Waislamu, katika dhambi ambayo tuiogope. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu anakataa kama hatomsamehe mshirikina akifa hivyo hivyo. Ila leo tunawapangisha washirikina, ila leo tunawapangisha watu wenye kuja kumshirikisha Allah. Leo watu leo wanapiga kwaya nyumbani kwako, nyumba za kanisa nyumbani kwako, na Waislamu walikuja kutafuta nyumba kwako ukawanyima, lakini sawa na pesa zimekujia, unasema hata nimpangishe huyu. Waislamu ndio sisi Waislamu, afu leo kunalia na maisha kuwa ni magumu. Haya maisha Waislamu ni mimi na wewe ndio tunajifanya, ni mimi na wewe ndio tunasababisha maisha kuwa ni magumu. Allahu akbar. Lidha nansahuka jami'an wa nafsi binadhru fi halikum. Waislamu, natoa usia na kuhusieni na nausia nafsi yangu, tuangalie maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, tuangalie mfumo wa maisha mzima. Waislamu, tukiacha kuishi kisunna tutasumbuliwa na maisha. Waislamu, tukiacha kuishi Qur'ani ndiyo yani hakimu wetu, huu ndo jaji mkubwa Qur'anul Karim, tutasumbuliwa kimaisha. Na ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema waman lam yahkum bima anzala Allah, na wale ambao wamegombana wamebabuzana kimaneno mkakataa kuhukumiwa na Qur'ani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo ni mwanzo wa maisha kuwa ni magumu. Na uangalie Waislamu wengi wengi tuna maisha magumu. Leo tuna maisha ya kuombaomba, leo tuna maisha ya kupita mtaani, hodi hodi, nisaidie nisaidie. Haya sio maisha ya Waislamu na Uislamu, hapana. Lao kama tungelifahamu Qur'ani, lao kama tungelifahamu sunna za Rasulullah, maisha ni mazuri. Waislamu, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusieni na naihusia nafsi yangu, tuangalie maisha wa kaifa alaqatikum billahi, na tuangalie relation ya mimi na Allah na wewe na Allah. Je, mimi niko na relation nzuri na Allah? Je, wewe una relation nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu leo wamekata relation na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanakuambia Mwenyezi Mungu sio mshauri wangu. Tena mtu anakataa kwamba hapana, usinikosee, sitaki nasaha zako. Tena mtu analetea nasaha ya qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema na Mtume amesema. Muislamu anakuambia sitaki konsee zako, sitaki, sitaki. Wewe Muislamu unakataa konsee maneno ya Allah, unashauriwa kunako Qur'ani na Sunna, unakataa. Hivi vitu viwili Waislamu, ukivikataa wewe ni kafiri. Ukikataa Qur'ani, ukikataa na hadithi za Rasulullah, wewe ni kafiri. Waislamu wengi leo ni makafiri, wallahi, na Muhammad Mungu shahidi. Waislamu wengi leo wameacha mstari, wanakataa relation na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa halatikum billah, na vipi relation zenu na Allah? Aye, wa mada istiqamatikum ala dinihi, na ni upi msimamo wetu? Ni upi msimamo wetu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waislamu, dini ya Allah tumeiacha mgongoni, dini ya Allah tumeiacha mgongoni. Leo tunakataa kusali vipindi vitano kwa siku, leo tunakataa kumsujudia Allah, leo tunakataa kutoa sadaka misikitini, leo tumefunga mikono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulaumu, malakum Qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ardi, nyie waumini, nyie Waislamu, mna nini? Mnamshakia Allah? Mnamshakia kitu gani Allah subhanahu wa ta'ala? Mkiambiliwa kutoka kwa ajili ya Allah, mkiambiliwa kujitolea pesa zenu mfukoni, msaidie, ithaqaltum ila al-ardi, mnakuwa wazito, mnakuwa wazito kuchangia katika nyumba ya Allah, mnakuwa wazito kuwasaidia mayatima. Malakum, mna nini nyie Waislamu? Na ndio hivyo dini ya Mwenyezi Mungu tumeiacha. Waislamu tumetoka mstari, dini ya Allah tuitaki. Leo vijana leo wanaingia kwenye maligarama barabarani, wanakataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo vijana leo wanacheza kamare, vijana wa Kiislamu wanacheza kamare, na hata wakina dada. Wallah, nilikuwa najua ni wanaume na wa vijana, na hata wakina dada wa Kiislamu wanacheza kamare. Mama zetu leo wameacha mstari, mama zetu leo wanakataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa nini? Kisa sherehe ya harusi ya mtoto wake, yuko na kichendawa. Mama wa hasali dhuhuri, mama hasali al-asri, mama hasali magharibi wal isha, mama yuko katika starehe za kichendawa. Kumwambia mama sali, mama anakuambia si sali, yuko katika sherehe. Waislamu tumeacha msimamo wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna al-imana billah, na hakika kumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala amalu salih, na kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, sababu min asbabi al-hayati tayyiba, ni moja miongoni mwa sababu za kupata maisha yaliyokuwa mazuri. Waislamu tumwaminini Allah tu, Waislamu tuwe na imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutapokuwa na imani na Allah na tutende matendo yaliyokuwa mazuri, matendo ya kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja miongoni mwa sababu za kupata maisha yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anathibitisha, man amila salihan, yule ambaye yoyote ambaye miongoni mwenu atakayetenda au untha, sawa wewe mwanamama ukitenda matendo mazuri, kaka yangu mwanamama ukitenda matendo yaliyokuwa mazuri, wa huwa mu'minun bisharti, lakini tuwe waaminifu. Waislamu tunapotenda matendo mazuri tuwe waaminifu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu anathibitisha, anasema wallahi, mwanadamu akimwamini Allah na akitenda matendo mazuri, Mwenyezi Mungu anasema aje? Tutawapa maisha mazuri hapa duniani na akhera. Allahu Akbar. Kama maisha leo ni magumu kwako wewe, sio kwa wote. Sio kwa wote. Kuna watu leo wamemwamini Allah na wanatosheka na kidogo ambacho Allah anawapa. Na watu kutosheka Uislamu yani ni kudogo sana. Yani mtu leo kupata riski ndogo anaona kuwa labda amepunjika sana. Mpaka watu leo wanaamua kufanya mabaya mabaya ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema mwenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, kwanza awe mwaminifu, kwanza awe mwanaume, ima awe mwanamke. Anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Allah, tunakuomba tupe maisha mazuri ya Rabbi. Waislamu tunalia na maisha ya Bujumbura, maisha ni magumu, maisha ni magumu, ndiyo maisha ni magumu, lakini sio watu wote wanalia kuwa maisha ni magumu. Waislamu, sio watu wote wanalia kuwa maisha ni magumu. Twendeni kwa Allah, sisi tumwamini Mwenyezi Mungu, tutaona changement ya maisha, tutaona taghayuratul hayatu tayyiba. Mwenyezi Mungu atatubadilishia maisha tukiwa pamoja na Allah, tukiwa pamoja na Qur'ani na tukiheshimu suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio tu Allah kutupa maisha mazuri tu, hapana. Wanasema walanajziyannahum ajrahum, na tutawalipa malipo yaliyokuwa mazuri. Allahu Akbar. Waislamu tumwamini Allah ndio sharti ya kwanza. Tumwamini Allah na tusimchangi na yeyote. Baadhi yetu leo tukikamatwa kwenye maisha, mkutana mtu anaenda katika ushirikina. Bana mimi nitazamie bana, mimi naona nyota yangu bana haichezi vizuri. Nyota yako haichezi wewe. Unaenda kwa wafumu. Ya subhanallah. Man ata arrafan fasaddaqahu, mwenye kumwendea mfumu, mwenye kuendea wafumu, wapiga vipande, wapiga bao, fasaddaqahu, na ukawaamini wafumu, faqad aswa Abul Qasim, wewe utakuwa umepinga yale yote ambayo Allah alimteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ukitaka maisha mazuri ya kutulia, tumtambue Allah, tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala na tuzipate suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namtaka Allah msamaha na nyinyi pia mtakeni Allah msamaha. Wa ta'ala sala na salamu zimwendee kiongozi Mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tujilazimishe na ukweli. Waislamu tujilazimishe kuwa wa kweli. Leo Waislamu wengi tumeonekana kuwa sisi ni Waswahili sababu ya kusema uongo. Leo sisi Waislamu tunaitwa Waswahili sababu ya kusema kwetu uongo. Waislamu tujilazimishe na ukweli. Alaikum bisidqi, ndio Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri. Mtume anasema jilazimisheni kuwa wa kweli, tujilazimishe kuwa wa kweli. Na mimi mzungumzaji nijilazimishe kuwa mkweli, na wewe ndugu yangu, mama yangu, tujilazimishe kuwa wa kweli. Fa inna albirra, anasema fa inna sidqa yahdi ila albirri. Na ukweli kila siku unampelekaga mtu pazuri, kila siku mtu kuwa mkweli. Leo baadhi yetu leo tunakula riziki kupitia uongo. Leo tunasema uongo ndio tuemee. Waislamu leo tusiwalishi familia zetu chakula cha haramu. Hapana, cha haramu ni kibaya. Tutaulizwa siku ya Kiyama, hii riziki ulitoaga wapi wewe? Haya maisha ambayo leo uko duniani, mara leo ubadilishe gari, ubadilishe gari, ubadilishe dini, dini, mamilioni tunakuona tu. Hizi pesa ulizitoa wapi wewe? La tazulu qadamu yawma alqiyamati hatta tusala an arba. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakitokanyaga kikanyagio, hakitotambuka kikanyagio siku ya Kiyama. Sisi wote tutasimama katika uwanja wa hesabu pale. Muislamu bana, hatutopiga paa mpaka tuulizwe mali zetu tulizitoaga wapi. Na hapo ndipo pako uhatari hapo. Na hapo ndipo pako uhatari. Usiwaone watu leo wanamiliki mamali, usiwaone Muislamu, usipumbaziki na mali zao. Tizama walizitoa katika njia gani? Au baadhi yao ni watu za unga na watu za drug, na wamejaa Waislamu watu za unga, Sheikh. Yaani maisha leo anakubali kwenda kuchuza drug sababu na yeye labda aonekane na sana mimi natembeleaga gari. Hayo sio maisha. Waislamu ndugu zangu, sio maisha hayo. Maisha ni yale ambayo Allah amekupa, madogo mazuri ya halali. Allah tunakuomba tupe maisha ya halali ya Rabbul Alamin. Baadhi yetu leo wamejenga majumba, baadhi yetu leo wanatembelea gari zaidi ya mamilioni 200 300, alafu Muislamu unashtuka, gari ya bei, gari ya bei, ule ndio bosi. Hivi unajua mali zake, chimbuko na mali zake zimetoka wapi wewe? Usishtuki mzee, usishtuki Muislamu. Tuwe wa kweli katika kutafuta riziki. Muislamu ukiwa mkweli, Allah atakufungulia riziki iliyokuwa nzuri. Wa tauba. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na tabia ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanadamu ni mfanya makosa. Kila mwanadamu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn Adam khata, kila mwanadamu ni mkoseaji, na mbora wenu ni yule ambaye baada ya kufanya makosa anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na tabia ya kurejea kwa Allah, Mwenyezi Mungu atatupa riziki za halali. Wal istiqama, tuwe na msimamo, tuwe na msimamo. Waislamu wengi leo wanahangaika misimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, Mwenyezi Mungu anathibitisha, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, walisema waaminifu Mola wetu ni nani? Mola wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni sifa ya mwaminifu. Tunamkubali kuwa Allah ndiye Mola wetu, ndiye mlezi wetu, ndiye mwenye kutegemewa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, baada ya kusema kuwa Allah ndiye Mola wao, wakawa na msimamo ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na misimamo katika dini ya Allah, tukisimama sawa sawa, tusiyumbiyumbi. Muislamu leo, Waislamu leo wanayumba yumba leo. Leo baadhi ya Waislamu leo wanayumba yumba. Leo utakutana Muislamu leo kavaa kanzu, utamwona kesho yuko makoti makoti, leo kanyoa nywele kipara, leo kesho kaacha tena nywele zimepinda, zingine zimelala. Waislamu wengi angalia vichwa vyao vina mstari. Baadhi ya Waislamu leo wanasuka. Yaani Muislamu hayuko, ni mnaswara Muislamu huyu. Tumuite aje huyu? Huyu jamani mnaswara Muislamu. Kwa nini? Tumekosa misimamo ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya Waislamu wanavaa sheni. Yaani Muislamu mzima anavaa sheni. Baadhi ya Waislamu wanavaa magurumeti. Unavaa gurumeti we. Wengine wanatoboa hata masikio na mapua. Hawa ni Waislamu. Yaani sijui niwaite aje hao. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao walisema kuwa Allah ndiye Mola wao, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msimamo ni upi? Uliambiwa kusuka ni haramu, acha mambo ya kusuka. Uliambiwa kuvaa sheni ni haramu, acha kuvaa sheni. Wakina mama leo wanajiperfume katika mambo ya haramu. Mwanamke leo Perfume. Waislamu tuache ya mambo. Misimamo leo hatuna misimamo katika dini ya Allah Subhanahu. Unataka tuone maisha mazuri lini? Lazima tutapigika. Lazima tutapigika na njaa, tutapigika na maisha Burundi. Kwa nini? Tumeacha msimamo wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tuwe na msimamo wa istiqamatu wal audatu ila Allah Ta'ala. Turejeeni kwa Allah, tukimbilieni, fafirru ila Allah, twendeni kwa Allah. Waislamu, la mafara liyom, hakuna pa kukimbilia zaidi ya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaikaa chini, tutaomba dua, tutainua mikono, lakini maisha ni magumu tu. Kwa nini maisha yawe ni magumu kwako wewe? Mbona huyu, mbona hali? Mbona huyu anasema alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio neno letu sisi Waislamu. Leo watu leo wanasema haiwezekani, mimi siwezi kuishi Burundi, maisha ya Burundi ni mazito. Utakwenda niambie nchi ambayo ina maisha mepesi. Niambieni nchi ambayo kuna uafadhali wa maisha. Nao Marekani kule, vijana ambao wako Marekani, wako Europe, wako South Africa, Dubai, kote wako wanalia maisha. Kikubwa kitachokusaidia wewe ndugu yangu Muislamu, wewe shikamana na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona maisha yako ni mepesi. Hivi unadhani watu wote wameenda Ulaya wamefanikisha? Hivi unadhani watu wote wameenda Amerika wamefanikisha? Na watu ambao tulibakia Bujumbura hapa tunafanikisha maisha. Tukila maharagwe yetu na rengarenga zetu tukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaongezea riziki. Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kushukuru kila siku. Bali Allah anawachukia watu ambao wanakuwa wanakufuru kufuru neema, wanakufuru kufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, wa tandhifu albayyin min almunkarati wasuwar almujassama. Waislamu, nyumba zetu tuzisafishe, nyumba zetu tuziondoe, machafu ni mengi ndani ya nyumba zetu. Waislamu, ndani ya nyumba zetu kuna machafu. Leo tunaishi na mataru kuswala. Mama yako ni taru kuswala, baba yako ni mvuta sigara, mtaishi aje? Mtaishi aje? Ndio nyumba zetu sisi. Baba leo ni mvuta sigara, baba leo ni mvuta bangi, mama leo yuko kwenye kichendao. Mnataka riziki ziteremke siku gani? Hapana, tusafishe nyumba zetu na machafu. Na machafu. Leo vijana leo wana hawasali. Leo unaishi na watoto wako ni mataru kuswala. Na baba unasikia tu raha, yani unawaemelea watoto wako unasikia raha. Haya ni matatizo. Binti yako kabeba mimba ya kwanza. Binti yako nyumbani kabeba mimba ya kwanza na ukaona kuwa ni vya kawaida. Kuna misali yenu ya Kiswahili mnasema ngo kosa la kwanza sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Haya mambo mliyatoa wapi mwe? Kosa ni kosa tu. Yaani mimi nikizini sio kosa, juu ni la kwanza. Kwa sababu kosa ni kosa. Nyumba zetu leo zimebakia nyumba za kishirikina. Leo na hata hao jamaa ama naswara wanakuwa wanakuja kutuombea manyumbani kwetu. Hawa manaswara wanaingiza mavitabu yao, asema kuna wagonjwa kwa kweli, tuko na wagonjwa, tunataka tuombee kwa jina la Yesu. We, kwa jina la nani? La Yesu. Na wewe Muislamu, niombee kwa jina la Yesu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yote tumekosa imani Waislamu wa leo. Tunakuwa tunaombea kwa jina la Yesu Kristo. Na hata wengine wanakuwa wanaenda kwa kanisa ya hapa chini, hapa quartier nefu hapa kuzero. Waislamu wanaendaga na mabido ya 5 litre, wanapitaka hapa kule. Na hawa ni wakina mama wa majilbabu wanatukutaga hapa, wanaenda kuombewa na ka 5 litre kwa pastor. Pastor anayasomea maji kwa jina la Baba na la Mwana na la Mwana Mtuga. Waislamu tunaishi kiva, tunaishi mimi sijui tuseme nini Waislamu. Ndio maana Allah katunyima riziki, ndio maana Allah amefunga milango yake ya riziki. Anasema Allah katika Qur'an, lao kijiji kingeliamini wattaqau na kingemwamini Allah la fatahna alaihim barakati mina, tungelifungulia. Leo watu wa Buterere wangelimwamini Allah, wangeacha majungu na husda na kijicho, la fatahna alaihim barakati minas sama. Allah anasema ningezifungua mbingu hizi, mbingu hizi ningezimimina baraka zangu Buterere. Ila leo tunaishi na roho mbaya, na roho mbaya. Unataka riziki uipate wewe, na Allah anasema kama mngelimwamini na mngelimuogopa sawa sawa, ningekupeni riziki, ningeteremsha riziki duniani. Lakini riziki zimefunga. Tutasali, tutatoka, utainua mikono, lakini Allah ameshafunga. Tunaomba Tunaombaomba sasa, tunaombaomba, nisaidie, nisaidie. Ndio maisha ambayo tunataka tubakilie sasa. Kwa nini yote tumemwacha Allah subhanahu wa ta'ala? Usia wangu na usia nafsi yangu Masud, na wewe kaka yangu na mama yangu, na kuhusia tufate kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fihi alhuda wan nur. Hichi kitabu ndio mwongozo, hichi kitabu ndio mwongozo. Maadamu tumekiacha Qur'an, tumeacha sheria zinapatikana ndani ya Qur'an. Wakina mama leo ukiwaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya Allah anasemaje? Mathna wa thulatha wa rubaa. Hizi ndio aya ambazo wakina mama wanazipingaga. Waza katika aya za Qur'an kuna aya za aina mbili. Wakina mama wa Kiislamu ya wazitakagi maisha yao, hata tuwaambie na wewe ndio kafikishie mke wako. Yani aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa kama uko na uwezo wa kuongeza mke wa pili, oa. Na kutuma ndio kumwambia mke wako sasa hivi. Wasitakutuma ndio kumwambia nani? Mke wako. Yesu utamwagiwa maji ya moto. Leo kama unataka kuleta shari nyumbani, leo kama unataka kuleta shari nyumbani, fanya hivyo. Hii ni aya ndani ya Qur'ani katika sura An-Nisa. Wakina mama wanaichukiaga hii aya ya kuongeza mke wa pili. Na aya ya pili ambayo wakina mama wanaichukia na waitakagi, mnajua ni aya mirathi ya urithi. Yusikumullahu fi